Lale kimeumana. Raila Amolo Odinga ameweza kuachilia taarifa ambayo imestua wengi sana. Hivi ni lisali moja lililopita, ikionekana hivi anamuunga mkono William Arap Samoei Ruto. Ameweza kutoa malalamishi ambao ya maandamano inaweza kuendelea Gen Z.
All distinguished ladies and gentlemen who are here this morning.
Kumbuka wakati huu Kenya inapitia wakati mgumu sana kupambana na hii maandamano, ambapo Gen Z wanaweza kusema wameweza kufinyiliwa kwenye ile finance bill ambayo wanakataa ipitishwe.
We have come here today for a very solemn occasion. And I'm happy that this function has been arranged to take place here at KICC.
Raila ameweza kutoa taarifa hii ya kustua na kushangaza wengi hivi leo saa moja hivi, lisaa moja hivi, samahani, limepita, niwie radhi.
As my colleague Stephen Kalonzo Musyoka said, we are at a crossroads as a country.
Ameweza kusema mambo mawili matatu ambayo ningependa wewe wasikize, na hivi ndio aliweza kusema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
And times like this requires leadership. The country, all distinguished ladies and gentlemen who are here this morning, we have come here today for a very solemn occasion. And I'm happy that this function has been arranged to take place here at KICC. As my colleague Stephen Kalonzo Musyoka said, we are at a crossroads as a country. And times like this requires leadership, the country to move forward. What we are doing today is a culmination of a process that began sometime last year when President Olusegun Obasanjo came to mediate and the conflict that was raging on at that time. We agreed when we sat together, myself and
Je, kwa maoni yako unakubaliana na yeye? Acha hapo comment, subscribe na make sure umefinya kikengele kile kwa mengi yatakuwa yanachipuka.
his brother William Ruto, that we would follow the route of dialogue.
Na usisahau kusubscribe, like, comment and share.
And that is the reason why NADCO was set up.
Tupatane kwa muda ujao.